Yes, bana, klabu ya soka ya Simba kama tunavyofahamu iko huko South Africa na kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya robo fainali dhidi ya Orlando Pirates. Baada ya Simba kutua, kuna changamoto ambazo ziliweza kutokea ikiwemo swala la kunyimwa escort ya ulinzi na usalama, na ilikuwa ni changamoto ambayo Simba wenyewe waliona waiaddress. Lakini pia kuna changamoto nyingine za ulinzi na usalama ambazo zimewalazimu Simba kukodi security ambayo ni private, yani kukodi walinzi binafsi kwa ajili ya kuweza kuilinda timu yao. Sambamba na hivyo pia Simba imehama kutoka sehemu ambayo ilikuwa imefikia na imeelekea katika mji mwingine ambao unaitwa Santon, kwa sababu tunafahamu mechi itachezwa Soweto katika uwanja wa Orlando Pirates ambao uko Soweto, lakini Simba wameenda nje ya Orlando Pirates. Ni njia ambayo inasemekana kama unarudi Johannesburg kwa ajili ya kuweza kukaa na kuweka kambi yao, na hata mazoezi ambayo Simba wameposti jana usiku ni katika mji huo wa Santon. Barbara Gonzalez, CEO wa Simba, anaeleza kwa nini wameamua kwenda Santon.
Ulinzi na usalama, ukiangalia Soweto idadi ya 4 or 5 star hotels ni ndogo, na pia tuna uhakika wa ulinzi hapa Santon. Ukiangalia crime rate na kadhalika, tumeona bora tukae Santon, tuna uzoefu zaidi, na tutaenda na escort kesho tunapoenda kwenye final training.
Tarajio ya kuondoka hapa kuelekea Soweto ambako mchezo utafanyika itakuwa ni lini baada ya kesho kupata nafasi ya kufanya mazoezi kwenye uwanja mtakaotumia?
Kubwa tumekuja kwa lengo moja, tunataka kufuzu, na kama tutatoka na draw, kama tutatoka na ushindi, hatujui game plan ya mwalimu, na ningependa tumsikilize mwalimu na msimamo wake na kile ambacho atafanya, ili tuombe wanasimba wote. Jumapili tuombe sana. Hii ni jambo la kitaifa, inatugusa sote, wadau wote wa mpira, wanahabari ambao wapo Tanzania, wanasimba kwa ujumla, tunahitaji ushindi Jumapili.
Unazungumziaje mapokezi na maandalizi ya ubalozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini kwenye kikosi cha Simba?
Wametusaidia sana. Kuanzia jana tumefanya ziara, tumezunguka, nimekaribishwa rasmi ubalozini pamoja na kuzunguka nao leo kwenye kila hatua, na kuna baadhi ya vitu hatuwezi kusema kwenye simu, wametusaidia sana sana.
Una lolote la kuambia wanasimba wanakusikiliza hii leo?
Kikubwa tuombee. Jumapili ni mechi muhimu sana nilivyosema mwanzo, na tunahitaji dua na sala zenu.
Na tunahitaji dua na sala zenu. CEO wa Simba huyo Barbara Gonzalez akieleza sababu za timu kutoka Soweto na kuelekea Santon, ambapo watajiandaa hapo na mchezo mpaka pale siku ambapo itafika ya mchezo, yani siku ya kesho, siku ya Jumapili, na kisha watarejea Soweto kwa ajili ya kuumana na Orlando Pirates katika uwanja wao wa nyumbani. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaendelea. Updates zozote ambazo zinahusiana na safari ya Simba huko South, mimi niko kwa ajili ya kukujuza lolote lile ambalo linaweza kutokea, lakini wewe pia usisite kuniachia comment yako, kuniachia mawazo yako kwenye hichi ambacho umeweza kukisikia, hasa kwenye ishu ya Simba kuweza kuhamia katika mji mwingine. Unahisi ni sahihi ama Simba watachelewa, watakuwa na hofu kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Orlando Pirates?
Binafsi Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,